Ewana, hadi hivi sasa kuna sintofahamu kuhusiana na huu mchezaji, japo haijawekwa wazi kupitia ukurasa wa Simba Sport Club. Bado hatujajulishwa mambo mengi, lakini tutegemee kwamba muda wote tutapata kujua kuhusiana na mikataba ya wanasimba, hususan mkataba wa Aishi Manula pia ambao hadi hivi sasa bado tujafahamishwa kitu chochote kuhusiana na mkataba wake, na mambo bado ni moto, hatujafahamu mengi zaidi. Ewana, mkataba wa Aishi Manula mara ya mwisho ilikuwa ni wa mwaka 2017 ndio tuliuona aliosaini wa miaka miwili kisha aliongeza. Hadi hivi sasa bado tunasubiria tuweze kutazama ni jinsi gani ambavyo mkataba wake utakuwaje na mikataba ya wachezaji wengine. Ewana, leo nataka tuweze kuangalia jinsi gani ambavyo mkataba wake unapokwenda kumalizika na endapo utakuwa umeisha, je, ataongeza au ni vipi? Hadi hivi sasa kwa sababu ni msimu huu wa mwaka 2022 utakapoisha, basi tutegemee kwamba Simba je, wataingia sokoni na kununua golikipa mpya? Hayo hilo hatufahamu. Je, huyu mchezaji ataendelea kucheza hapo hapo na kuendelea kudaka, kwa sababu amedaka tokea kitambo na bado hawajafikiria sana kuhusiana na kubadilisha mchezaji mwingine au mchezaji golikipa mwingine atakayekuwa anawadakia. Natumaini tuko pamoja na ningependa niweze kuona maoni yako ni kwamba unazungumzaje kuhusiana na swala hili. Je, mkataba wake unapoisha, je, tutapata golikipa mwingine au mkataba utapoisha, au wewe ungependa ongeze mkataba? Nataka nione maoni yako, alafu mimi nitakuja na video nyingine ambayo nitakupa maelezo ya kutosha tukiwa na verification zote kutoka Simba Sport Club, kila kitu kikiwa kipo vizuri.